Haya, kwa majina mimi ndio mjukuu kijana Uhuru Kenyatta. Nataka kusema hivi kwa bwana Manrigiji. Manrigiji is our deputy president of Republic of Kenya. Ya kwamba Manrigiji, umeuliza swali rahisi sana, swali nyepesi sana, tena swali nzuri ya kwamba Raila Amolo Odinga alipokuja katika kongamano KICC, ya kwamba alipitia VVIP gate. Pili, alikushangaza la kwamba tunaona kwa runinga na kwa vyombo na kwa mitandao ya kwamba yule ofisa alikuwa amekuambia ni baba, kwa sababu hukujua ni nani. Shika number plate ya gari ya baba. Next time akikuja unajua number plate ya gari yake. Ubaya kuna gari mingi, so sijui utashika number plate ya gari gani. Nataka kuambia hivi bwana Marigiji ya kwamba Kenya kuna wenyewe na mwenye Kenya ni Kenyatta pamoja ndugu yake Odinga, na bado hawajakufa. Tuko na Jomo Kenyatta ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, my boss. Tuko na Raila Odinga Thiringinyi Agwas, the people president, rais wa Jamhuri ya Afrika, Tinga Kidi Kibudi. Hiyo ndio rais wa Jamhuri ya Afrika. Lazima ujue kuna wenye Kenya na kuna mwenye Kenya, na mwenye Kenya ni Tingo Kegonia. Mama ya Kenya ni mama yetu ambaye ni mpendwa, anaitwa ambaye anajulikana, muliiba tena mbuzi yake na konda yake na hakukasirika. Mnajua mama ya Kenya ya kwamba ni lazima tukuwe na heshima. Ani imekuchukua muda mrefu ukasafiri ukaenda kule Kericho, ukasema ya kwamba baba alikuwa na kiherehere akaingia mahali kuna rais. Baba ni rais wa Jamhuri ya Afrika, ndio maana alienda kuketi na marais wenzake, ya kwamba Raila Odinga tulimchagua 2022 tarehe 9 mwezi wa 8 na kura 7.8 milioni. Ndugu ya Yesu alikuwa na milioni 5, kwa bahati mbaya alichukua na milioni 5. Kwa sababu yeye ni ndugu ya Yesu Kristo, alifanya jinsi alifanya na Mungu na miujiza ikatendeka. So msikuwe na shida katika serikali yetu. Hiyo serikali tuko na share. Raila Odinga ako na 99% ya share serikali ya Kenya Kwanza, mko na 1%. 1% ni ya William Ruto. Wewe kuna 0.0% katika serikali ya Kenya Kwanza. Ukaa ukijua ya kwamba hii Kenya, ninarudia bwana Manrigiji, ya kwamba wewe ni rafiki yangu, msemo kweli, lakini raundi hiyo kweli ilikupotea kidogo. Ya kwamba Raila Amolo Odinga anatambulika na zile nchi ya nje. Without Raila Odinga huwezi kuwa rais hapa Kenya. Baba tunamjuanga, ni maana nimekuambia ni rais wa Jamhuri ya Afrika, tena ni rais ya wananchi. Ya pili, Kenya ni mali yake, anafanya jinsi anatakaje. Akisema kesho ni maandamano, mimi ni nani pinga Raila Odinga? Akisema hakuna maandamano, si unaona hakuna maandamano. Kesho akisema ni maandamano, ni maandamano. Kenya ni yake, anafanya vile anataka. So wewe Mwanaragiji, nakuambia hivi bwana, unaona katika Kenya Kwanza, my friend, Raila Odinga mlikubali akaingiza kichwa. Hiyo ulifanya makosa. Ameingiza mabega. Makosa kubwa sana. Saa iko kwa kiuno. My friend, utasituka migundi unaona viatu yake kama inaning'inia lakini yako ndani ndani ndani. Ya kwamba hii imeenda, anza kujipanga ndugu yangu. Mimi naweza kukusitiri katika chama chetu ya Jubilee. Kuja pande hii tukutafutie 2020, 2027 ukuwe gavana huko naitwaje? Nyeri. Kuja tu ukuwe gavana wa Nyeri 2027 kwa sababu hii imeenda. My friend, hii Kenya without Raila Odinga unafanya kazi bure. Uliza baba yangu Uhuru Kenyatta. Alijaribu lakini mwishowe baba alisema, ah, mwanangu, mimi ni nani kapinga nipinge ndugu yangu mkubwa? Si wanafanya naye kazi. Manrigiji, ya kwamba umeuliza ati Raila Odinga kuchaguliwa, yeye sio rais. Nataka nikukumbushe tena, kama angekuwa rais, angekuja kongamano. Alikuja na akapitia milango ambayo kwa anastahili kupitiwa. Na ukashtuka ya kwamba wakati unaambiwa ni baba, ukafikiri baba mwingine ni baba ya Kenya na ni baba ya Afrika, Raila Odinga. So nakwambia Mwanrigiji, anza kutengeneza nyumba yako, hii imeenda. Na usipojipanga, baba atakupanga. Na baba akakupanga, uliza William Ruto. Alipanga William Ruto alilia miaka 4 akilia ndani ya serikali yao. Oh, nimerushwa nje. Oh, sijui unanitoa kwa Jubilee, ulinitoa kwa ODM, atakutoa kwa Kenya Kwanza. Hiyo ndio kweli ya mambo. Kama aliingia KANU akavuruga watu wa KANU yote na akatoka na Kalonzo, akaingia Jubilee, akafuruga William Ruto boss wako. Boss wako akalia miaka 4, anakula mshahara na analia. Oh, sijui serikali William nani baba ameharibu. Hiyo ndio baba. Na hii yenu hii nimekuambia siasa ya Raila Odinga kwa Kenya Kwanza Ni 99.9%, 1% ya William Ruto. Na hiyo 1% Ruto atakugwara kweli kweli. My friend, niliwaambia fuatini Uhuru Kenyatta, mkasema oh, Uhuru Kenyatta anakunywa pombe, sio mtakatifu. Sasa huyu mtakatifu huyu ambaye anakunywa pombe wote include our deputy president, unakuja kupiga magoti mbele yake.